Kila wakati huyu mtoto anapenda kukaa na huyu mwanaume. Utasema huyu mwanaume ndo kitu pekee kilichopo hapa duniani. Hawezi kumwacha mtoto wangu hata akapumua vizuri. Kila wakati ni kumgandaganda tu hapo. Hawezi kufanya kitu kingine zaidi ya jibaraguze baraguze hapo. Hata mtoto hana. Ana kazi tu ya kujibaraguza na huyo mtoto wangu. Na hata haoni. Huyo kijana wangu hata haoni. Haoni kwamba huyo mwanamke hamna kitu chochote. Ni kwamba anampumbaza tu. Anampumbaza ili asiweze kuona mambo mazuri yanayotakiwa. Hata huku jikoni hawezi kukaa. Ni mwanamke gani huyu? Eti mwanamke wa kisasa. Analeta usasa hapa kwangu. Analeta usasa hapa kwangu. Ananijua mimi Aida. Asileta ujinga. Atapika huku jikoni mpaka hivyo vidole viungue. We Neema! Neema! Hebu njoo huku jikoni bana. Mama nakuja. Nakuja mami sasa hivi. Lazizi, ngoja niende huko jikoni. Unaona mama ameshaanza kuita. Na tumekuja hapa kwa lengo la kumsaidia. Asije akaja akaanza kuwaza vitu vingine. Mpenzi, lakini hebu fikiria swala langu. Uliniambia ukinifikisha kijijini kwenu utanipeleka sehemu tofauti tofauti bwana za kuenjoy maisha. Hebu angalia. Tumekaa ndani siku zote. Unaangalia tu mpira na kufurahi. Lakini mimi furaha yangu iko wapi Lazizi? Nipeleke basi nikajionee maajabu ya kijiji chenu. Mke wangu, bado tuna siku nyingi sana za kuweza kukaa hapa kijijini. Na unajua mimi ni lazima nikupeleke kama nilikuahidi. Unajua nilitaka nikae na wazazi wangu na niweze kujua changamoto gani ambazo zinawasibu. Na ndio maana nilipofika nilikuwa sitaki kwenda kuzurura zurura. Nilitaka nisome maisha ambayo wanaishi hapa nyumbani. Unajua mama yangu ni mkorofi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nataka niangalie asije ukakuta anampa pressure mzee, mzee akashindwa kufanya mambo yake vizuri. Ni kweli mpenzi, inaonekana mama yako kweli ni mkorofi. Si unacheki hata anavyoniita. Yaani ananiita tu akiniona nimekaa na wewe. Hataki kabisa niweze kukaa na wewe. Hajui kwamba wewe ni mume wangu. Huko mjini tumezoea kukaa sote. Tumezoea kuenjoy maisha sote. Na hatujawahi kuachana. Ukirudi kazini wewe na mimi na mimi na wewe. Mume wangu. Mama yako lakini ananitisha mpenzi. Ngoja niende asije akapiga kelele. Hawezi kukupigia kelele mke wangu. Mimi nipo hapa. Nipo kwa ajili yako. Ataanzaje kukupigia kelele? Kwa makosa gani? Wewe ni mtu mzima. Wewe nenda kamsikilize, sikiliza anachokisema, nafanya tu yale anayokisema. Alafu tuko hapa kwa muda mchache. Sidhani kama eti atakuja kukupigia kelele wewe. Sidhani kama ataweza kufanya hivyo. Kwa sababu kabisa ukiangalia, nakwambia tena, mama yangu huwa ananiogopa kidogo. Haya, ngoja mimi niende. Hivi wewe mwanamke, si nimekuita? Yaani bado umekaa hapo hata kuja kunisikiliza. Umebandika chakula huku, hata kukitizama hakuna. Hati mmekaa hapo mnaangaliana, mmeoana leo. Mama samahani, lakini nilibandika nyama lakini bado haijachemka vizuri. Niliweka maji ya kutosha, kwa hiyo nilikadiria muda. Mama, nilikuwa namalizia kuongea na Ricardo. Kuna vitu ambavyo aliniahidi pindi tukifika huku kijijini. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza tu mustakabali mzima unakuwaje. Samahani mama, nimekuja kukusikiliza. Na pole kama nimekukwaza sehemu yoyote, mama mkwe. Samahani mama, na pole kama nimekukwaza sehemu yoyote. Nilikuwa nimekaa na Ricardo naongea naye. Wewe ndio unampenda Ricardo kuliko mimi mama yake. Wewe unampenda Ricardo kuliko mimi mama yake. Ina maana wewe ulibeba tumboni kwako miezi 9 na sio mimi. Unakaa hapo, unakaa na Ricardo akisogea hapa na wewe umesogea hapo. Wewe ni mwanamke, unatakiwa ulijue jiko vizuri. Unakuja hapa badala nipumzike. Yaani wewe ndo kabisa unanyosha miguu kabisa. Mmekaa pale mnakumbatiana kumbatiana. Wewe na Ricardo mmeolewa leo? Na kama mlikuwa mna mapenzi hayo ya kukumbatiana, mngekuwa mmeshaniletea wajukuu mpaka sasa hivi. Hakuna kitu chochote ambacho umekileta hapa nyumbani. Ricardo, Ricardo, ukimwona Ricardo ni pepe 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 pepe, makalio tu yanacheza. Mama mkwe, samahani, lakini mimi nimeshazoea kukaa na mume wangu, ndo mtu pekee ambaye niko naye. Masuala ya uzazi hayo ni masuala ya kwangu mimi na Ricardo. Mama mkwe, najua kwamba unataka kuwaona wajukuu na unajua unapenda wajukuu, lakini kila kitu na mipangilio yake. Sidhani kama ni sahihi wewe mama kuweza kuniambia maneno kama hayo. Sio maneno mazuri. Mimi ni binti, hata wewe pia una binti.
Hebu fikiria kama binti yako ndo angekuwa anaambiwa maneno kama haya. Mama, tafadhali naomba uchague maneno ya kuweza kunieleza. Nichague maneno ya kuweza kukueleza? Mama yako mzazi unaweza kumwambia hayo maneno ulioniambia mimi? Mama yako mzazi unaweza kumgombeza vile unavyotaka? Eti nikuulize, nichague maneno ninayotaka kukueleza Malikia mfalme wa hii nyumba? Niseme tu wewe niseme ni Malikia, hutakiwi kupigiwa kelele, hutakiwi kuambiwa ukweli. Wewe huyo Ricardo umembeba mgongoni wewe, eh? Mipangilio ni mipangilio gani hiyo? Mama, una mayai, mayai yote yamekauka, ulitoa sana mimba, sasa hivi huwezi hata kupata tena mimba. Sikiliza nikwambie, hata kupika hujui, unapikaga tu mataputapu, halafu unasema kwamba utapata uzazi. Uzazi gani eh? Usinichanganye, hebu kaa hapo upike. Kwani mama, tatizo liko wapi? Kwa sababu tokea nimefika kwenye nyumba yako ni kama haujawa na furaha kabisa na mimi. Mama, mimi ni mke wa Ricardo. Tafadhali, Ricardo ndo anaweza kuniambia chochote kile anachokitaka, lakini sio wewe mama. Mama, wewe unatakiwa utuonyeshe njia, lakini sio kukaa hapa na kunisema mimi. Mama, unajua nakuvumilia sana, unajua nakuvumilia kama mama yangu, na ingekuwa ni mama yangu sidhani kama ningekuwa nimesimama hapa na kuweza kuendelea kuzungumza. Nimekuheshimu kwa sababu wewe ni mama mkwe, unatakiwa ulione hilo. Tafadhali, sijisikie hata kupika tena. Yaku, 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 yaku. Yaani mtu anasimama anakimbia kabisa, hataki tena kupika. Ananiambia mimi ndani ya nyumba yangu. Mwanamke ananiambia mimi ndani ya nyumba yangu eti hataki kupika, kwa sababu mimi nimekuwa kibarua sasa. Ni kibarua ambaye naweza kupika muda na wakati wowote. Ya, ni kwenye vitanda vya nani watalala? Ni kwenye vitanda vya nani? Huyu mwanamke anijui mimi, hanijui aida ni kichaa. Yaani nitafanya hii nyumba itageuka chini juu. Anataka kuleta ujinga, eti ni bosi. Hataki kupigiwa kelele, hataki kuambiwa ukweli. Ni nani huyu ndani ya nyumba yangu? Yesu na Maria na Yosefu, nakwambia leo nitasimama kama mshale. Yaani wewe ukishaamka ni kukaa tu hapo, huna chochote unachokifanya. Unategemea tutakula nini? Tutakula inzi ama tutakula kitu gani? Unakaa hapo ufanye kitu chochote, mwanaume mvivu kabisa wewe. Sijui hata niliolewa na ya kazi gani na wewe. Mtu mwenyewe hata ujali ufanye kitu chochote, huna kitu chochote unachokifanya katika maisha yangu. Tokea nimekuja kwako ni kupauka tu. Si bora ningekaa nyumbani kwa wazazi wangu. Nimekuja kwako ili niweze kupata farijiko la moyo. Nikajua nikiolewa sasa nitaanza hata kwa kupendeza. Lakini wapi? Hivi wewe kichwa pulizo, kichwa ambacho hakina kitu chochote, ulitaka niende wapi? Kuna kazi yoyote ambayo nimeitiwa hapa? Ulitoka kwa baba na mama yako kuja kuniamrisha mimi niweze kufanya kitu gani? Na sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Kwanza wewe hata unasema eti umekuja kupendeza. Umekaa pale kwa baba na mama yako huko hivyo hivyo kama mwanaume. Unafikiri hata mimi nilikuoa kwa kupenda? Si nilikuoa tu nije nikuweke ndani, niliona kabisa wewe hata nikikuweka ndani hakuna mtu yeyote ambaye atakuhitaji katika maisha yake. Kwa namna ambavyo ulivyo wewe. Unakaa hapo unanipigia kelele kila siku ni maneno. Wewe ulagi wewe. Ulagi na kuuliza. Yaani kila siku ukiamka mwanamke unaongea kama nzi wa chooni. Yaani unanitukana mimi, unanitukana mimi, unanitukana mke wako, unaniita kichwa pulizo. Yaani umekaa hapo una kitu chochote na jaribu kukuambia kukuonyesha njia, unaanza kuniita mimi kichwa pulizo. Una watoto wakubwa, huna chochote unachokiwasaidia. Ni mwanaume tu umebebana na masarawali. Yaani masarawali ndio ambayo yanakufanya wewe uitwe mwanaume na kitu chochote uweze kutoa, hata huduma kwa watoto wako. Halafu unaniambia mimi eti nilikaa kwa mama yangu sikupendeza. Mama yangu wewe unanijua nilivyotoka huko. Tena nitaenda kumwambia mama, utaona namna gani atakavyokuja hapa. Unaanza kuniambia mimi maneno ya hovyo, unanitukana mimi. Mwangalie, mwangalie mtu mwenye akili timamu anaruka kama vile jogoo. Jogoo ambaye amekatwa kichwa sasa ameachiliwa ili aweze kujifia polepole. Huyo mama yako ukimwambia unafikiri mimi atanifanya kitu gani? Atanifanya kitu gani mimi? Mimi ni mwanaume niko nyumbani kwangu. Wewe kama unaona maisha yamekushinda, beba mabegi yako. Kwanza una mabegi ya aina gani? Ni yale mashangazi kaja. Beba mabegi yako unaenda kwa mama yako huko. Mkakae pale mwanza kujikusanya. Mama yako ni yupi? Ni yule anaongea utasema cherehani ambayo imekatika uzi inashona yenyewe tu bila hata kujua inashona kitu gani. Utaniambia kitu gani? Tena nenda kamwambia mamako nimemwambia yeye ni mwenda wazimu. Nasema wewe mwanaume unijui, unijui. Yaani hujawahi kuwa katika akili yangu ukajua namna gani naweza kufanya. Yaani unamtukana mama yangu. Mama yangu mzazi ambaye alinibeba tumboni kwake miezi 9. Unawezaje kumtukana mama yangu? Wakati mama yako wewe hata sijawahi kumuona. Sijajua hata ana rangi 7 au ana rangi 12. Na kichwa chako kimekaa kama boflo ya mkate. Alafu unathubutu kunitukana. Nasemaje huku nyumbani kutawaka moto. Nasema kutawaka moto. Huna kazi yoyote unafanya.
Mjinga kabisa wewe. Yaani unakuja kunitukania mama yangu. Mama yangu mimi. Hey, labda sio Aida. Nasema labda sio Aida. Sijui kwa nini hata napoteza muda na watu waliochanganyikiwa. Hii familia ni ya vichaa. Wewe unaona uko katika hali ya kawaida kweli? Unakuja hapa unanitishia mama yangu, mama yangu, mama yangu. Eh? Mama yangu. Hata sisimizi naye ana mama yake. Hebu toka bwana huko. Aida, mbona huyu mwali wetu simuoni sehemu yoyote? Nimezoea nikija nikimkuta amekaa hapo nje. Basi hata tungeweza kuzungumza mawili matatu, akanipokea baba mkwe. Nilimwambia nitamuonyesha huko shambani. Sasa hata simuoni tena. Amekwenda wapi? Na huyu bwana yake amekwenda wapi? Eh? Unaweza ukanitafutia ukaniitia kama kuna mahali wameenda, waweze kurejea sasa nikaweze kumuonyesha sehemu ya mashamba. Yaani unakuja nyumbani Bryson, badala hata ya kuuliza mke wangu unaendeleaje, mwali wetu. Bryson ni mwali wetu. Wewe ndio unayemdekeza huyu mwanamke. Mwanamke anaweza hata kanijibu mimi vile anavyotaka. Mimi nitajua ameenda wapi. Amerufuka huko rufu, akaondoka zake. Unataka nimfanyeje? Mwali wetu ni mwali wa nani? Mimi nasema sio mwali wangu mimi, labda ni mwali wako wewe, lakini mimi huyu mwanamke sihusiki naye kwa vyovyote vile. Hivi Aida, wewe huchoki kugombana na watu? Usije ukakuta umemtibua huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke ni mtaratibu sana na ni mstaarabu kupita maelezo. Usije tu ukakuta umeanzisha vita vyako. Hata uone aibu kwa mgeni. Mtu amekuja nyumbani kwako, badala ya kumkarimu unakaa na kumpigia kelele. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Hata uone kama vile umezeeka. Unatakiwa uwe na busara na sio hivyo vitu ambavyo unavifanya. Eti niwe na busara? Hapa unaniona kwamba mimi natembea na mafi kichwani? Eti nikuulize Bryson, wewe ambaye unamtetemekea mgeni, unaniona mimi nimechanganyikiwa? Eh? Kila mtu ni huyo Neema, ni Neema. Neema ambaye hawezi kufanya chochote. Amekuja ni malikia. Anataka nimbebe mgongoni. Anataka nimpeleke hadi chooni. Eh? Ndo mtu unamwita mwali huyo. Mtu gani hana adabu, hajafundwa huko kwa wazazi wake? Yaani unataka nianze kukaa hapa, yaani nikimuona pa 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 pa, moyo unapiga. Bryson, sio mimi na sio hapa nyumbani kwangu. Ataenda kufanya huo upumbavu huko kwake.